Bwana nzuri. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu anayetenda kazi ndani ya wanadamu. Roho Mtakatifu ni Mungu anayetenda kazi ndani ya nini? Ya wanadamu. Roho Mtakatifu ni Mungu anayetenda kazi ndani ya nini? Ya wanadamu. Ni Mungu anayeponya ndani ya wanadamu. Roho Mtakatifu ni Mungu anayetabiri ndani ya wanadamu. Roho Mtakatifu ni Mungu anayebariki ndani ya wanadamu. Roho Mtakatifu ni Mungu anayesema ndani ya wanadamu. Roho Mtakatifu ni Mungu anayebariki ndani ya wanadamu. Kwa hiyo kama ndani yako yuko Roho Mtakatifu, maana yake wewe ishara zote za mbinguni ziko ndani yako. Ishara zote za mbinguni zinakaa ndani yako. Ndio maana Yesu alisema, yule ambaye Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, lolote mtakalosema duniani na mbinguni imefika tayari. Maana yake hausemi katika mwili, unasema katika roho, unazungumza katika roho, unaona katika roho, unatabiri katika roho, unatembea katika roho, unacheka katika roho. Acha nikwambie, Roho Mtakatifu akae ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai, ili uwe salama. Wakorintho wa kwanza 6:19. Wakorintho wa kwanza 6:19. Mwili yenu ni hekalu la Roho aliye mliopewa na nani? Sijawa na watu pale. Tuandike, sema wewe. Tusome ehe. Sema mwili wangu sio mwili wenu nani sasa? Sema hujui kuwa mwili wangu ehe. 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 Kwa hiyo Roho Mtakatifu hupewi na mjomba, unapewa na Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu, sikiliza, kama Roho Mtakatifu tungekuwa tunachaguliwa, wasingetupigia kura, ila kwa sababu ni Mungu mwenyewe ameruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yetu, na atakaa na tutatenda kazi za Roho Mtakatifu na ishara za Roho Mtakatifu na neema ya Roho Mtakatifu itasimama kwa jina la Yesu aliye hai. Kuwa wewe ndani yako anakaa Roho, yoyote anayetaka kushindana na wewe anashindana na Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Yoyote anayepingana na wewe anapingana na Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Selemani, naona hujanielewa. Manake Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, kabla wewe hujala chakula unakula pamoja nao, na kile chakula kiwe na sumu kisiwe na sumu, hakitakuzuru. Manake ndani yuko Roho Mtakatifu, yuko Roho wa Mungu aliye hai. Hivyo ni vizuri. Sema Roho Mtakatifu kaa ndani yangu. Sema Roho Mtakatifu kaa ndani yangu. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Yesu aliwaambia wanafunzi wake hivi alipokuwa duniani, alipokuwa Mungu katika mwili. Semeni, aliwaambia hivi, mitume, mimi nimefufuka. Semeni, nimeshinda kifo na mauti. Na tayari sio tena Yesu, bali nimekuwa Mungu Yesu. Kabla Yesu hajashinda kifo na mauti, alikuwa anaitwa Yesu. Wana nzuri? Yaani ndio maana ukiamua kumgusa ilikuwa unamgusa tu. Wana nzuri? Lakini baada ya kufufuka anasema msiniguse, nimeshapokea utu upya. Wana nzuri? Maana yake ameshakuwa Mungu tayari. Kuna watu ambao wanakugusagusa, wewe subiri saa yako ikifika, hawatakugusa ile na kukugusa wao. Utaenda viwango nini vingine saa ikifika. Saa ikifika nini? Saa ikifika nini? Ndio maana walokole wengi, nataka nikwambie, kuna watu ambao wanaweza kukuzoea, lakini saa ikifika hawatakuzoea hivyo. Watasema analinga, sio analinga, masaa yake yameshafika, dakika yake imeshafika. Sio kusema analinga. Na wakati ukifika wa Bwana hakuna yeyote.
Niulizie tena. Ukimwona amenuna sana anafunga kwa ratiba. Haleluya. Wangapi wananielewa? Akasema nendeni nini? Yerusalemu. Nendeni wapi? Nendeni wapi? Yerusalemu. Kama haujafanya chochote, nenda Yerusalemu. Kama hujafanya kitu, alimwambia Petro, kama haujaenda kutoa mapepo, nenda kwanza Yerusalemu ukapokee Roho. Wale vizuri. Na mimi nakuagiza mwaka huu, anza kwanza na Roho Mtakatifu, ndio mambo mengine yafuate kwa jina la Yesu aliye hai. Niseme nisiseme, kama hujaenda kuwa bilionea, anza kwanza na Roho Mtakatifu. Kama hujaenda kumiliki makampuni, anza kwanza. Jirani, unaelewa? Tusome pale ile John 20:22. Tusome hapo. Yohana Mtakatifu 20:22. Leo tunaenda kuomba nguvu ya Roho. Na akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho, pokeeni Roho, pokeeni Roho. Sikilize kwambiaje, kama hauna Roho Mtakatifu, nisikilize, nitazame. Kama hauna Roho Mtakatifu, mambo ya Mungu ni magumu kama jiwe. Kama huna Roho Mtakatifu, mambo ya Mungu ni magumu, ni magumu, ni magumu kama jiwe. Utaona kama mzigo. Kama huna Roho Mtakatifu, kumtolea Mungu sadaka, utajisemesha wewe, nenda rudi. Utaenda Nsalaga, utaenda wapi, unajisemesha tu Nsalaga, unaisemesha. Kama hauna Roho Mtakatifu, mambo ya Mungu ni magumu kama chuma cha reli, kama chuma cha reli. Haleluya. Ukiwaona wenzio wanafurahia mambo ya Mungu, sio kwa akili zao, ni Roho aliye ndani yao anawapa haya mambo, sio wao. Umeelewa vizuri? Hivi ndio kuna mtu anakuambia inawezekanaje kijana kuokoka? Maana yake anaona kwake ni ngumu, ila kwako ni rahisi, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Unasema mbona inawezekana tu, mbona mambo mepesi tu, sio kwa akili zako, bali kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Manake mawazo yako, mtu aliyekuwa na Roho Mtakatifu hata mawazo yake ni tofauti. Unaweza kanielewa? Mtu aliyekuwa na Roho, mawazo yake ni tofauti. Mitazamo yake kuhusu Mungu ni tofauti. Kusema kwake kuhusu Mungu ni tofauti. Kutembea kuhusu Mungu ni tofauti. Kinachomsaidia ni Roho Mtakatifu ndani yake. Wangapi wanaelewa? Waelewa vizuri? Sema jirani, unaelewa uelewi? Niulize tena, unaelewa uelewi? Amesemaje? Anasemaje? Anasemaje? Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiwa na Roho, wewe ni baraka ya padri, wewe ni baraka ya sister, wewe ni baraka ya katekisika, wewe ni baraka ya mtume, wewe ni baraka. Yani kwa sababu mawazo yako na yeye vitakuwa sawa, kwa sababu kuna kitu kimewaunganisha ambacho ni Roho. Wangapi wananielewa? Wangapi wanaelewa? Wangapi wananielewa? Nimekwambia Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Warumi 7:11, Warumi 8:11, Warumi 8:11, Warumi 8:11. Lakini akiwa roho yake yeye alimfufua Yesu Kristo katika wafu, anakaa ndani yenu. Anakaa nini? Anakaa nini? Yaani yule Mungu aliyemfufua Yesu, semeni, yule Roho aliyemfufua anakaa ndani yetu. Haleluya! Yule, unisikize vizuri, yule Roho aliyemfufua Yesu anakaa ndani yetu. Yaani yule Mungu aliyemfufua Yesu anakaa ndani yetu. Kama yule Mungu Kufa. Yesu alikuwa ongelei kufa, alikuwa anaongelea mauti ya kunyongwa, alikuwa anaongelea mauti ya ukoo, alikuwa anaongelea mauti ya misukule. Hata kama watakupiga nyanga, hautakufa kiuzembe, maanake Yesu anakaa ndani yako, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, Jehova Shaddai anakaa ndani yako.